Kama kawaida.
Hakika tunakuona bana kwenye miaka 8 ya Cheka Tu.
Hata mimi nimekuona. In short tumeonana.
Tumeonana uchaguzi, tumeona wasanii wengi sana na wachekeshaji wakichukua tuzo, wakichukua fomu za kugombea udiwani, ubunge. Hatujakuona ndugu yetu ukienda kuchukua fomu yoyote.
Wajumbe walinizuia, waliniambia mimi kwangu mwakani. Sasa hivi kuna mtu ambaye alikuwa na uhakika atapita. Kwa hiyo wajumbe wakaniambia mimi mwakani mtaniona pale fomu. Na yani mimi nachukua, nagombea ubunge Dodoma, nagombea hata miji mikoa mitatu.
Hapo mbona unachukua fomu mikoa mitatu tofauti?
Yeah, mikoa mitatu. Nikipita kote itakuwa vizuri sana. Yeah, nikiwa mbunge mikoa mitatu itakuwa noma sana. Vizuri. Usikae nao tu wakakwambia utapita ukawaacha. Wafate, ishi nao kila siku. Hakikisha ongei na mtu mwingine.
Lakini pia tumeona sasa hivi kuna baadhi ya comedians wakiwa wanatengeneza sana content kuhusiana na mtungi wa gesi. Hatujaona content yako ya mtungi.
Kwanza niseme mimi hata watu wangu nao shoot nao akina Kanubu akina nani wote wakisijua akina Kwalo wote nao shoot nao wananijua. Mimi kwenda na trending, yani mimi ndo kitu ambacho nishashindwa. Yani mimi comedian Tanzania nzima wanaweza wakasema tu anafanya training ya kitu kimoja. Mimi nimefanya kitu changu cha bila training na post na kinaondoka. Kwa hiyo mimi in short sio kwamba sitamaniki. Sometimes natamani labda kuna kitu fulani kimetrend nifanye. Lakini nakuwa nashindwa kwa sababu sijajiweka kwenye huo mfumo. Mimi naamini katika mimi, siamini katika kupelekwa na trend. Kwa sichekesha afu nipo kwenye industry ya sanaa. Sanaa yoyote, si ndio?
Kuigiza, kuimba.
Ningekuwa nachora picha za kuchekesha.
Au ungekuwa unachora picha za kuchekesha. Una kipi cha kumshauri msanii Dogo Rema ambaye mko industry moja?
Noma sana. Nisije kuona msanii anajua kuimba kama Dogo Rema, noma sana. Natamani siku moja niandike mistari mikali kama ataikubali anipe collaboration aninunue na mimi. Anajua.
Anajua.
Noma sana, shout out tu kwa meneja wake, shout out kwake pia. Noma sana. Anajua sana, hatari yani sijaji kutisha ipo kwa sababu kama wao wameweza kupata lazima na sisi tutamani kuzipata. Kwa nini tukose? Kwa hiyo inatupa nguvu ya kuendelea kupambana, tu struggle zaidi ya jana ili tuweze kufikia malengo na tuweze na sisi kuzipata. Unaona tu pale tuzo moja mtu amechukua milioni 3 tuzo moja.
Ni tatu.
Kwa hiyo nakaa najiuliza ni hela ile nishaikosa kwa sababu gani? Uzembe, sijafanya kazi vizuri. Kwa hiyo inatumotivate kwamba tuendelee kupambana, tusichoke, tusikate tamaa. Kumbe ukifanya kazi vizuri utapongezwa na sehemu unaofanyia kazi. Basi ina motivate tuendelee kufanya kazi kwa juhudi. Hivyo siku na sisi tutachukua.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Na mimi nashukuru kwa time yako.
Asante.
Asante.
Pamoja familia.